Scorer naweza mpatia Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Eh?
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
So apparently Bruno alibreak assist ya Premier League.
Yeah.
Do you see kama ataweza break assist ya World Cup pia? Unajua saa hizi big mtu mwenye ako na assist mingi World Cup ako na saba. So will Bruno break the assist record? Very warm welcome to you, my viewers, to your favorite online channel. This is 273 Media, whereby you'll always get educated, entertained, informed and motivated. Na leo manze tuko in a World Cup mode manze. Ukituona leo tumechange venue hapa na pale. Yeah man. To our viewers manze, wacha tu kwanza nijiintroduce. Just call me the true definition of tall, dark and handsome. Leshan Kelvin in the building. Na leo niko na co-host mpya mgeni. Wewe wacha tu niache ajiintroduce kidogo kwa leo.
Okay, asante sana kwa majina naitwa John. John the presenter.
John the presenter.
I'm also the presenter. Yeah.
John the presenter.
And I'm happy to be here.
Na mimi naona wewe ni mtu wa Arsenal sana.
Imagine team kubwa, we are the champions. A champion.
Hatujakataa hiyo. But unajua Carrick ball pia. Sasa
But we are the champion and Champions League finalist. Yes.
But with zero.
Hiyo bado hamtasimama mara hii. This time nayo hamtasimama.
But with zero.
Hamta like yeah, of course it is zero, but next time like okay.
With zero.
Turejee tu nyuma kidogo tu kiasi, nikurudishe nyuma kidogo. Jaribu kuangalia Arsenal in the last three seasons.
Haraka.
In the last three seasons. Tulianza tukaingia quarters, tukakuja tukaingia semis, tukakuja tukaingia final. So ukijaribu kuangalia graph yetu inafanya nini?
Inapanda.
Inapanda, ina increase. Like it is not depreciating, like ina increase. So kama this time tumefika final last season, so which means this season, the coming season 2026 2026 2026 2027, which means like maybe tutafanya nini?
Karibia microphone kidogo.
Tutakuwa Champions League 2026 2027 winners. Yeah, and mark it from me.
As you say, but sasa unajua hiyo ni maoni.
Yeah.
Hiyo ni maoni. Sasa this being a World Cup mood.
That is it.
Tusiharibu World Cup mood na Arsenal. Sasa we are talking about the world now.
Yeah, of course. The World Cup. Yeah.
Na acha kwanza nikuulize, wewe una support timu gani kwanza?
Oh, timu yangu.
Yeah.
By the way, mimi personally I'm just loyal to one team. Hizo zingine zinakuanga tu za kuongeza. But for now team naweza na support, I have a lot of teams.
Mbona unafikiria sana?
Ni kama niko karibu na timu kaa tatu hivi. Tatu. Of which ndio napigia upato washinde hii ni World Cup 2026. Timu ya kwanza na support France.
Lete msimamo sasa.
Support France. Kina Kylian Mbappe, kina Saliba, my best center back.
Why? Jua Saliba. Two. Two.
And then ya pili kuna England. England. Na support England juu, not even leave alone Saka na Declan Rice.
Pia Saka.
Na support England juu like ndio huwa tuna watch the best league in the world, EPL, Premier League.
Oh, EPL, wow. Amazing.
And then kuna timu ya tatu sasa ambaye ni Argentina. The reason mbona na support Argentina because of the one and only, the GOAT.
Sasa juu hiyo sijui mbona umepitia mbali sana. Unajua mimi msimamo wangu mmoja hata siwezi mtaja jina, utamjua.
Najua wewe una support Portugal.
Huyo, oh, obvious.
Una support Portugal.
Si unaona hata umeshamjua.
Namjua like una support Portugal. Yeah.
So manze mi ni msee wa Cristiano. By the way, na ukijaribu kuangalia today's World Cup is itakuwa amazing sana kwa sababu ukijaribu kuangalia most probably Messi na Ronaldo wanacheza World Cup yao ya mwisho. Yeah.
Yeah. Very true.
Na pia unajua 2006 it was one of the amazing football kwa sababu 2006 ndio akina Luis Figo walikuwa na nini, walikuwa nini wana retire, ilikuwa yao ya mwisho.
Wanacheza hapo. Wale
Ronaldo, Nazario, yeah, hao wote akina Zidane, like literally kama watu walikuwa wamesema it was end of football.
huyo wa Brazil.
Around that time ndio pia akina Messi walikuwa wanaanza.
Walikuwa bado youngsters. Walikuwa bado ma youngsters. Wale ma teenager.
Yeah. So here comes 2026 whereby Messi na Ronaldo ndio pia
Ronaldo, they are their final stage.
Their final stages.
They're in their final stage.
Actually, this will be their first and the last World Cup.
Yeah.
Yeah, hiyo.
I think they're last, if I'm not wrong.
Their last.
But pia we have young bloods like akina Olise wanaanza. Juzi Olise tumemuona akipiga hat-trick moja sure. Yeah. Na World Cup inaanza kesho. Mexico na South Africa.
Na South Africa.
So Mexico na South Africa, siwezi sema hiyo sana ni game ya yenye iko na influence mingi sana.
Yenye kuna it is more like iko ina intensity kubwa.
Yeah. Yeah, sana. But now kukuuliza tu, unaona nani akishine sana kwa hii World Cup?
World Cup.
Yeah. As a youngster sasa.
According to me, like kwa specific kwa young stars, kwa country, the youngest players.
Yeah. The youngest player in short.
The youngest players, like sometimes it is unpredictable because it depends na vile player amepatiwa time. Unakumbuka 2014, sijui kama unakumbuka James Rodriguez.
Yeah. Yeah, Colombia.
Nani angefikiria James Rodriguez atakuwa one of the superstar ambaye akakuwa top scorer? Nani angefikiria?
Na alifika hadi amechezea Everton kidogo haku yeah.
So si ndio like alienda akachezea Real, kutoa Real, akakuja akachezea, akarudi kuchezea Everton.
Everton. Alikaa Wakati wa Ancelotti.
So and Ancelotti. So at some point sometimes predict the best player of the tournament at some point it is difficult because like si rahisi, it is unpredictable. Let me say it is unpredictable because like haujui unaweza pata by the way tunasema mchezaji fulani na fulani atakuwa atadominate ama atakuwa superstar, upate amepata injury ama upate hajapatiwa game time.
Au.
Sasa unaona like itakuwa nini?
But sasa kuna mwenye atapatiwa game time, ndio mimi namtaka wako sasa.
Wangu.
Yeah. Taja jina moja tukisonga.
Young player, young player, young player, young player. Naona
Ama still loading kwa sababu unajua bado haijachezwa, bado haijaanza.
bado haijachezwa, like tungefanya aje?
Sawa. Top scorer ataweza kuwa nani according to you?
Top scorer, top scorer. According to me, top scorer naweza mpatia Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Eh?
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
So apparently Bruno alibreak assist ya Premier League.
Yeah.
Do you see kama ataweza break assist ya World Cup pia? Unajua saa hizi big mtu mwenye ako na assist mingi World Cup ako na 7. So will Bruno break the assist record?
For me naweza sema chances are minimal. Chances are minimal because at some point because like when you try to figure out the number of like players wenye wanaenda kucheza nao sio the same na wenye walikuwa wanacheza nao Manchester.
But bro, Portugal has stars, man.
Yeah, I know they have stars.
Midfield ya Portugal. Hebu look like nini?
They have stars.
Hebu ona akina Vitinha, akina Nuno Mendes. Like the like wacha niseme a quarter of Champions League finalists. Champions League winner, si finalist, ndio Arsenal ndio finalist. Champions League winners, bro, ni Portugal. Mid ni Portugal. Joao Neves.
Yeah, of course now pia wako na the best midfield. I know. Kwa sababu combination ya Vitinha, Neves.
Look at the defense. Look at the forward. Nini akina Leao. Look akina Neto. Taka simwamini sana.
Of which, okay, ngoja nikwambie kitu kidogo.
Felix.
Mimi hapo kitu naweza aminia Portugal, kitu naweza sema wako naye best ni midfield. Hapo midfield hapo katikati. Like ukijaribu
Nafuta ni midfield, yeah.
kuangalia midfield yao hapo Vitinha na Neves na Bruno, they are the best. Actually they are the best. Mimi naweza wasema like they are the best. The best midfield of the tournament ni hao watatu.
Yeah.
Hao watatu.
Na ndio watabeba.
Bado huwezi sema juu like kuna support Portugal, don't say like ati juu like kuna best midfield ndio watafanya nini, ndio watashinda hiyo World Cup.
Kubaliana na mimi ndio watabeba.
No, it is early to predict. For now it is very early. Wacha kwanza tungoje game mbili tatu, game mbili, yeah, ndio tutaona uzito ya team mahali iko.
I wanna take you through the kidogo tu the magame zenye zitachezwa kama group A. Kutakuwa na Mexico, South Africa, Korea na winner play of D. Play of D. Ukienda D ni Paraguay, USA na Australia. So siwezi kusomea the whole thing kwa sababu unaiona kwa screen yako. So mi nataka hivi.
Predict the youngest player of the tournament. Predict the player of the tournament na predict the top scorer of the tournament. Hiyo na uniandikie kwa comment section.
Yep.
That hiyo. Hapo Jonte akinipangianga yeah, hebu nipangie the best 11 ya World Cup this time.
Pangia the best 11. The best 11 across. Okay, goalkeeper. Goalkeeper, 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 goalkeeper. Goalkeeper naenda na goalkeeper wa Spain, David Raya. Nampatia the best goalkeeper.
Ah? Anyway, ni yako.
Yeah, that is my team. That is my team.
Songa hivi kidogo juu ya nini?
You just come with yours.
Isikukate.
You just come with your team. So my goalkeeper, David Raya, that is from Spain. Then we have the right back. The right back will be Achraf Hakimi. Achraf Hakimi.
Morocco.
Actually, according to me, is the best right back in the world right now.
Yeah.
And then we have left back. Left back naweza mpatia nani? Nuno Mendes. Nuno Mendes.
Portugal.
Nuno Mendes from Portugal.
PSG bado.
Yeah, bado ni wa PSG and I think also he is the best left back in the world right now.
Yeah.
Alafu kwa nini kwa hapo kwa CB, right CB na nachukua you'll just allow me, even though it ina sound bias, but you just, yeah, wacha tu nipange.
Ni yako, ni yako.
Ndawapatia nini nini wa ndampatia Saliba from France.
Ni maoni pia unajua.
That is the right CB. And then also ndampatia Gabriel Big Gabi from Brazil. Yeah, atakuwa left CB. Yeah. And then hapo kwa mid, number 6.
Mid.
Number 6, the DMF ambaye atakuwa ni namchukua Vitinha. Vitinha. Vitinha from Portugal.
Portugal.
Yeah. Huyo naye ni mawe.
I like the fact that unachagua watu wengi wa Portugal. Hiyo inanipatia hiyo.
Huyo naye ni mawe. Inakupatia hopes. Haya. And then hapo kwa number 10, number 10 ndampatia Bruno Fernandes.
Portugal. Yeah.
Bruno Fernandes.
The biggest team in the world.
Literally naweza sema aje, naweza chukua mid yote ya Portugal.
Portugal.
And then number 8 nampatia Joao Neves. Yeah, nampatia Neves. And then number 9, number 9, number 9, number 9, number 9, that is nini? Number 9 ntampatia Kylian Mbappe. Kylian Mbappe from France. And then on the right wing nampatia Michael Olise from France.
Yeah.
Alafu on the left wing ntampatia Vinicius Junior from Brazil.
Brazil.
From Brazil.
Kuna vijana hatari. Kuna kijana wangu wa Uruguay, huyu jamaa Diaz.
Mgani huyo? Diaz.
Uruguay. Kijana hatari sana.
Okay, that is my lineup.
Oh yeah.
You can just come with yours.
Then the coaches.
Kocha ndampatia De La Fuente from Spain.
De La Fuente from Spain.
Yeah.
Anyway, hiyo ni yake. But sasa unajua kidogo tu the last question tukienda kumalizia sasa. Big Five. Tuko na Portugal, tuko na Argentina, tuko na England, tuko na Brazil, tuko na Spain kidogo siwezi sema yuko na my youngsters, then tuko na France.
Oh. Na France pia.
Kama they are, nini unajua walikuwa first runners up last time. Kidogo umesema yako ni Argentina.
Niko na timu tatu, si like si Argentina ni mingi, like timu yenye mimi na support ni mingi.
So ngoja sawa, yenyewe una support. Hebu nipangie kati ya hiyo timu nimekutajia, taja first four best
First
winner at the end of the one.
the first four best. Okay. Like wa kwanza nasema ni France. France, that is the best team of the tournament.
France watabeba.
Yeah. France, and then we have Argentina number two, and then number three we have England, and then number four Spain.
Two. Then your nini is very boring.
Yeah.
Your World Cup is very boring.
Why?
Juu 2022 France na Argentina walipatana.
Why?
Tena leo wakipatana itabo. Mimi nataka hivi.
Haiwezi bo. Of course haiwezi bo because like
Mimi nataka hivi.
because of different eras. Hiyo 2022 ilikuwa different era, alafu na 2026 pia different era.
Different.
Utapata like wachezaji walikuwa hapo, like wengine wameretire, wengine bado hawakuitwa kwa World Cup.
But think of this, if Messi na Ronaldo wakipatana finali.
Messi na Ronaldo Wakipatana finali.
Tukienda kumalizia.
Na itakuwa ina bamba, itakuwa ina bamba, itakuwa the one of the interesting, yes, very true.
Itakuwa one of the interesting things, no?
Because ukijaribu kuangalia, oh, unajua kuna kuanga na hiyo nini, kumekuanga na hizo kubishana. Who is the goat? Who is the goat?
The goat, who is the goat?
Who is the goat? Kila mtu anakuja na kwake.
Leo itaweza amua kabisa, yeah. Itaweza amua.
Sasa mimi nasema ikiweza happen Portugal wapatane na Argentina kwa final, kitu nasema mwenye atashinda hiyo nini, mwenye atashinda World Cup, mwenye atakuwa crowned as a champion. Kama ni Argentina, Messi ndio the real goat.
Yeah. I think.
Kama ni Portugal, tunampatia Ronaldo.
So mimi goat wangu ni Ronaldo.
Yeah.
Wewe goat yako ni Messi.
Goat wangu ni Messi.
Messi. So mimi nataka tucheze game hapa. A challenge. Because leo tuko Kilele Foundation Turf. Hapa tuko Kihunguro. Thogoto Kikuyu. So nataka enda kwa goal. Ball kwa penalty spot. So then utaturn upande ile.
Oh.
Yeah, then ndapiga ball. Kila mtu atatake 5 penalties. Then tuone nani atashinda.
Sawa. Okay. It's okay.
And Young's gone for goal! Wonderful! Walcott for Arshavin, looking to change this game and feeding it for Walcott. He has stopped it! Cleverly, certainly looking forward there. Jenkinson has three! Arshavin, Rosicky could come here to walk back. Who scores? Rosicky. Van Persie! Rooney has hit the post! Jones away. Jenkinson back in. Van Persie!
Go chip this to the back post.
It's Rooney. He's done it again! Smalling. Rooney. Nani!
Imekuwa true sana guys, it has been so interactive manze. I was your guy Kevin Leshan,
I was your guy John, the present of course.
John the presenter.
Yeah.
So guys, subscribe, like and expect more from us.
Thank you.